Asante sana.
Karibu sana, sisi tumefurahi kuwa na wewe. Nisaidie kumuhisani kisemeo kimsogelee.
Alright.
Yeah, asante sana. Karibu. Vipi Ilala? Hawajambo Chadema Ilala?
Yes, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ilala tuko salama na mapambano yanaendelea.
Mapambano yanaendelea.
Naam.
Vipi? Nikajua na wewe pia umeshiriki ziara au wameenda wachache?
Yeah. Kushiriki tunashiriki kwa namna mbalimbali. Naweza nikashiriki katika eneo husika kama wale waliokwenda kanda ya Nyasa moja kwa moja, lakini naweza nikawa nashiriki nikiwa mbali au eneo lingine la nchi, kwa maana kwa kutekeleza zile ajenda ambazo wanazisambaza kule. Kwa sisi tuna implement baadhi ya mikakati ambayo tumekabidhiwa na chama kwenye maeneo yetu ili kuziandaa pia jamii zetu, ili sasa kampeni inapokuja ile ya kitaifa kwenye eneo letu kute watu tayari wako aware na wanajua nini wanapaswa kufanya.
Uelekeo ndio ule ule.
Mwelekeo ni ule ule, ni kibla. No reforms, no election. Na ndo tuna implement katika maeneo yetu.
Kama vijana wa chama mmeipokea na mnaibeba kwa kiasi gani? Mnaona matokeo, yani mnakiona nini? Asante Abel. Mnaona kwenye no reform no election vijana sasa mnajiona wapi?
Shukrani.
Yaani nazungumza na vijana wenye ndoto za kisiasa. Chote anayeingia kwenye siasa ndoto yake ni kushika mamlaka.
Hakika.
Hakuna mtu anaingia kwenye siasa eti anataka tu kutoa elimu kwa watu, hayupo. Yaani anaitaka nafasi, yani anaitaka nafasi. No reform election hamuoni kama itayeyusha ndoto za vijana wengi?
Nafikiri haitayayusha tu ndoto za vijana ambao labda tunasema wanaotarajia kuwania nafasi. Ninaamini kwamba inaenda tu kuandaa mazingira mazuri ya hawa wenye ndoto za kwenda kushika nafasi za uwakilishi, labda kuongoza serikali, lakini pia hata wale wenye matamanio ya kupata uongozi bora, yani hataki kugombea lakini anabaki kuwa kama mpiga kura. Nadhani no reforms no election inakwenda kuongeza pressure ya kuhakikisha hata yule mpiga kura kura yake inaheshimika. Kwa hiyo sisi kama vijana nafikiri hii ni ajenda ambayo kwa sasa kama vijana wa Chadema hatuna shaka nayo, kwa sababu swala sio muda, swala ni kufanya kile kilicho sahihi. Kwa sababu kama mkweli nataka kugombea, kwa mfano kama mimi ni kijana ambaye nina nia ya kuwania, nadhani nilitamani sana kuwa kati ya wabunge wadogo sana nchi hii, au ambao wamewahi kutokea, lakini kutokana na mazingira yaliyopo, hata kama ningekuwa na nguvu kiasi gani, hata kama wananchi wangekuwa wananiamini na kunipenda kiasi gani, hiyo ndoto haiwezi katimia kama mazingira ya uchaguzi, sheria zetu na taratibu zetu kama haziko sawa, haiwezi katimia. Kwa hiyo no reforms no election, kwa sababu Chadema tunahitaji reforms ziwepo, yani hayo mabadiliko ya dhati ya kuhakikisha kwamba mimi naye kwenda kugombea mazingira yangu yanakuwa ni ya uhakika. Kama nashindwa basi nashindwa kihalali, kama nashinda nashinda na natangazwa kihalali. Lakini mimi pia naenda kupiga kura, kura yangu imchague yule ambaye tunamhitaji kweli. Kama yule niliyemchagua akipungukiwa kura, basi na mimi niridhike kwamba kweli inawezekana mimi nilimwamini, lakini wengi wengi wamemwamini mtu mwingine. Na hiyo ndio lengo kubwa la no reforms no election.
Mnadhani mmeanza kueleweka?
Na sio kuanza kueleweka. Mimi nafikiri sisi ndo hatukuwaelewa wananchi tangu awali. Kwa sababu ukiangalia kwenye chaguzi nyingi, kuanzia chaguzi hasa za 2019, 2020, kuingia kwenye uchaguzi wa 2024, wananchi wengi, hata taasisi zisizokuwa za kiserikali kama NGOs, civil societies, wananchi wengi walishauri sana chama, msishiriki kwenye hizi chaguzi kwa sababu hakuna mtakachokipata zaidi ya kwenda kupoteza rasilimali. Lakini kuna watu ndani ya chama nikiwemo mimi ambao hata chama kama mnakumbuka kilikataa kushiriki mambo mengi tangu 2020. Mtakumbuka hata Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ameunda kikosi kazi. Chadema ilikataa kushiriki mle kwa sababu ndio ulikuwa msimamo tangu awali kwamba lazima mabadiliko ya dhati yafanyike. Kazi ya kuteua sijui vikosi kazi, sijui kushiriki kwa nini, tulikataa. Na ilipofika 2023, 22 mwishoni, sisi kama vijana wa chama tulitamani sana kushiriki chaguzi tukiamini kwamba kwa sababu nchi hii tumekuwa na sheria nyingi mbovu, lakini utashi wa viongozi umekuwa ukiamua nini kifanyike na mazingira yaweje.
Tuliamini kwa sababu baada ya mabadiliko ya uongozi, baada ya Mheshimiwa Amini Hayati Magufuli kuondoka, tulitamani na tuliamini kwamba atabadilika kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuja na taratibu zingine kwamba kuna masuala ya reforms, akaja na R zake nne kwamba ata rebuild society yetu, kutokana na kwamba kweli naye alikuwa anafahamu kuna namna tulikuwa tumeiharibu kisiasa. Sasa sisi kama vijana ambao tulinyimwa haki ya kupiga kura na kugombea 2019, lakini pia tulionyang'anywa mchakato mzima 2020 na utawala uliokuwepo, tuliamini kwamba 2024 mazingira yatakuwa tofauti. Na tulishinikiza sana. Mimi ni kati ya watu ambao tumeandika mapendekezo mengi sana ndani ya chama tukiomba kwamba tupewe ushirikiano na chama ili tukashiriki, kwamba chama kisishiriki kutunyang'anya ile haki ya kwenda kugombea, kisitunyang'anye haki ya kwenda kupiga kura kwa wale tuliotimiza kupiga umri wa kwenda kupiga kura. Na chama hakikuwa na budi, kwa sababu kimekuwa na tamaduni ya kutusikiliza wanachama wake na wananchi, kilitii na kikatoa go ahead. Kumbuka tukawa tumesema tutashiriki chaguzi, alafu ghafla ile hali ikachange tu juu kwa juu na hatukutoa tamko kwamba tunaingia kwenye chaguzi, mlishtuka watu tumeingia, uongo. Kwa hiyo ni kwa sababu ya pressure ya ndani, hawakuwa na namna viongozi wa juu, kwa sababu wanatusikiliza. Sasa tumekwenda 2024, tumeweka rasilimali, muda, kufanya kampeni za nyumba kwa nyumba, kuweka angalau mia mia zetu tunazobangaiza, lakini mchakato umekuja umeporwa mwishoni, mmeona mambo yameharibika, watu wameumizwa, watu wamefungwa, watu wamenyang'anywa, vitu vingi, na hata ushindi wao kuna watu mpaka sasa hawajatangazwa. Mnaona kwenye kampeni za kanda ya Nyasa, mwenyekiti wetu amekwenda kumtangaza mwenyekiti aliyegombea mwenyekiti kwa tiketi ya Chadema kwenye baadhi ya vijiji, kaenda kumtangaza mwenyewe, kapata kura 900 na kitu, mwenzake aliyeshindana naye amepata kura 600, lakini mpaka leo alikuwa hajatangazwa. Kwa sababu tume imeshindwa kwenda kumtangaza, mwenyekiti ameenda kumtangaza kwamba bwana lazima huyu ndio awe mwenyekiti, kwa sababu hata kama ni mjinga namba inaonyesha huyu kashinda, si ndio? Kwa hiyo kuna maeneo mengi hii iliharibiwa, na sisi tulikuwa tuna hope ya kwamba kwa sababu uongozi umebadilika na kuna masuala tumeahidiwa kama 4Rs na kadhalika za Mheshimiwa Rais, tuliamini mambo yangebadilika, lakini hali ni ile ile na imekuwa mbaya zaidi, kwa sababu saizi unaacha unaenda kwenye mchakato, umeweka rasilimali fedha na muda, alafu mambo yanaporwa. Bora hata Mheshimiwa Magufuli ambaye yeye alitunyang'anya mwanzoni, anawaengua wote, anawaambia nyinyi hamjui kusoma na kuandika, kama ulikuwa na hela unataka kuweka kwenye uchaguzi, kaifanyie matumizi mengine, angalau anakuacha hata na kile kidogo ulichonacho.
Yes, ukitazama ni kwamba hii mbinu ambayo mnaitumia ya boycott, kususia, imekuwa ni mbinu ambayo inatumika katika, ukisoma historia ya mapambano ya kisiasa maeneo mengi. Lakini sasa ukitazama katika mazingira yetu sisi, na mwaka huu tunaelekea katika uchaguzi mkuu, tuna miezi takriban 6. Wengi wanahofu kwamba mnaweza mkapoteza nafasi yenu kama chama cha upinzani katika uchaguzi mkuu, kama pale ambapo msiposhiriki, kwa sababu kama unavyojua vyama hivi vimekuwa mkichangiwa na wadau mbalimbali na wananchi, lakini vile vile mmekuwa mkitegemea ruzuku ambayo inajengwa na idadi ya wabunge na idadi ya wawakilishi.
Hakika.
Hamuoni kwamba nyie kutokushiriki uchaguzi mtaenda kupata hasara kubwa kuliko faida, na mmejipanga vipi katika hiyo hali?
Asante. Kwanza kabisa naomba nikurekebishe jambo moja kabla sijajibu swali la pili. Sisi hatususii uchaguzi. Na hii kitu imekuwa ikifanywa spinning na manipulation sana. Yaani kuna watu wanapotosha potosha sana hii, na hasa upande wa washindani wetu. Chadema haisusi uchaguzi. Tulisusia mambo mengi tangu 2020 kama mnakumbuka vizuri. Ndio maana mpaka baadaye Mheshimiwa Rais akabidi sasa aseme, kwa sababu nyinyi mmekataa vitu vingi, hebu njooni twende kwenye maridhiano tuzungumze kwanza.
Kati ya vyama na vyama.
Vyama na vyama kwanza. Lakini hii ilikuwa ni kususia kweli. Lakini this time hatususii. Kwa sababu tunajua tukisusa hawa ndugu zetu wanaweza hata tukisema kwamba hatushiriki, hata wakikosa wagombea kwenye baadhi ya maeneo, wana uwezo wakaweka hata mbuzi akagombea akawaongoza wananchi. Huwezi ukamsusia CCM. CCM ataweka tu watu wanaowataka. Sisi sasa hivi tunachokifanya ni kwamba tutahakikisha tunashirikisha wananchi, wadau mbalimbali wa siasa na uongozi, wadau wa maendeleo na watu wote kwa ujumla, hata wana CCM ambao kweli ambao wana uzalendo wa kweli, kuhakikisha kwamba tunazuia uchaguzi usifanyike.
Katika mazingira yapi? Swali la watu wengi.
Katika mazingira yapi?
Katika namna ipi? Yes.
Katika namna ipi? Ndio hiyo mikakati, moja ya mikakati ndio unaona kazi ziara zinafanyika. Watu wawe aware kwamba usiwezi kusema kwamba tuzuie uchaguzi afu watu hawajui wazuie kwa nini, kwa taratibu zipi, kwa taratibu zinatolewa. Mbali na sisi ambao tuko kwenye maeneo mengine, mbali na ziara zinazofanyika, kuna mikakati inafanyika, ikiwemo mkakati ambao sasa hivi tunaufanya ni kuhakikisha kwamba tunawasainisha wananchi petition, tupate namba ya watu ambao watakuwa tayari kuonesha kwamba kweli sisi haturidhii hichi kitu tunahitaji. Kwa tupate kila sahihi ya mwananchi, namba ya simu na address zake, Yeah, kwamba mimi bwana nakubali kuwa kwenye fomu hii, jina langu liwepo hapa kwa sababu hii moja, sababu zitakazokuwa zimebia analyzed kutokana kwamba na mazingira yaliyopo kwamba tunahitaji kuingia kwenye chaguzi kwa hali hii.
Kwamba yeye anakula kiapo, mimi niko tayari kuzuia.
Kwa yule atakayekuwa committed kusign petition, na tutaifanya physically, si umeelewa, na manually, kwamba karatasi zetu na kadhalika, tutakusanya data na huo uwezo tunao na tumeshaanza. Mimi binafsi kama mkoa wa Ilala ambao una majimbo matatu, Ukonga, Segerea na Ilala yenyewe, tumeshaanza kuimplement hili. Muda si mrefu naamini maeneo mengi yatakuwa yameshalifanya hili. Na tuna hakika tutapata hiyo nguvu. Kwa hiyo sio kwamba tunakwenda kususia uchaguzi, tutahakikisha tunakusanya nguvu ya kuzuia uchaguzi usifanyike. Hata kama hautafanyika 2025, ufanyike 2027, ufanyike 2030, as long as katiba inaturuhusu kwamba kusimamisha uchaguzi au kutokufanya kuingia kwenye uchaguzi kwa kipindi kisichozidi miaka 5. Tunaweza tukaacha rais akaendelea, lakini atuache na mazingira ambayo yatakuwa ni sahihi. Hata kama ni viongozi wengine watakuja, hata kama ni Chadema au chama chochote kitakuja kuendesha nchi, basi kiendeshe nchi katika misingi ambayo ni rafiki kwenye katiba hii iliyopo hii. Hata sisi Chadema leo hii tukiingia madarakani, bahati mbaya tumeingia na hii katiba, kwa sababu Chadema ni chama ambacho kina binadamu pia, wana matamanio, wengine wapo wenye tamaa, watu watalia bado. Hata tukipewa malaika atuongoze na hii katiba hii, watu tutalalamika bado. Ndio maana tunajaribu angalau kama hatuwezi kumaliza matatizo, basi tuhakikishe mifumo yetu angalau iwe na mazingira ambayo kutakuwa kuna ahueni, ili tuendelee kujenga kidogo kidogo hivyo mpaka tunasogea, kwa sababu matatizo hayawezi kuisha. Sasa hilo ni la kwanza. Lakini swala la kupoteza nafasi ya kuwa chama kikuu cha upinzani, sisi Chadema hatuna mpango wa kuwa chama kikuu cha upinzani milele, wala sio lengo letu. Katika malengo ya chama chochote cha kisiasa ni kushika dola na kuiongoza, si ndio?
Lakini katika kufikia hiyo hatima kushika dola kuna phase ambazo kama chama kinapitia ikiwemo ya upinzani.
Unaweza ukasema kwamba sisi sasa hivi ni chama kikuu cha upinzani.
Wewe unasemaje?
Yes.
Mimi naweza nikasema kwamba ni chama ambacho kinaaminiwa na wananchi. Hilo la kwanza.
Chadema sio chama kikuu cha upinzani?
Sio chama cha upinzani.
Kwa taratibu zipi?
Miongoni mwa swali nimekuja.
Upinzani katika lipi? Ni chama gani ambacho sasa kina wabunge wengi ndani ya bunge letu?
ACT.
Si ndio? Nini kinachokifanya chama kiitwe kikuu, chama kikuu cha upinzani?
Kwa hiyo kwa mazungumzo haya Chadema si chama kikuu cha upinzani.
Kwa hiyo mimi naamini chama ambacho kinaaminika na wananchi, wala hakipo kwa ajili ya upinzani wa namna yote. Lakini tukienda kwenye hii nadharia ya mazoea, sisi hatuna cha kupoteza this time.
Ukimsikia
Ukisema kwamba tutapoteza hiyo nafasi, kwanza hatuitaki. Sisi tunataka tuongoze dola, si umeelewa? Hatuna nia ya kuwa chama kikuu cha upinzani. Na hata mpaka sasa tuna wabunge wangapi?
kwa maana kwamba
Tuna madiwani wangapi? Sasa ukisema kwamba tutapoteza hiyo nafasi, we don't want that position. We want to go further than this. Kwa sababu tunaamini tunaweza tukaiongoza nchi kwa utaratibu ambao kila mwananchi atanufaika. Angalau katika mazingira ambayo ni tofauti na wenzetu wanachokifanya tangu tumepata uhuru. Kwa hiyo kusema kwamba tukiingia kwenye uchaguzi ndio tutaendelea kuwa hold hiyo position, tumekuwa wapinzani for a very long time. Tunataka kuingia ndani ya serikali.
Kwa mantikio nafasi ya Chadema kama chama cha upinzani haitegemei na idadi ya namba ya wawakilishi kwenye vyombo vya wawakilishi.
Inategemea idadi ya wananchi, katika imani ya wananchi tulionayo.
Sawa, sawa. Kuna hii dhana kwamba ukiitazama Chadema na mabadiliko yake ya kisiasa, sawa, tangu imefikia kwenye kipindi cha climax kuanzia mwaka 2010 pale 2015, ilikuwa na vijana wengi sana kisa, na ilikuwa na vijana mahiri sana ambao walikuwa wanabeba hizi ajenda za ufisadi za kitaifa.
Hakika.
Ukiitazama Chadema sasa hivi, na uzuri ni kwamba ina uongozi mpya, unaona kuna hizo taswira, kuna hizo figa za kisiasa za kitaifa ambazo zinaweza kushawishi wananchi ukirejea katika mwaka 2010 mpaka mwaka 2015. Unaiona Chadema ile? Kwa sababu hofu ya watu wengi ni kwamba Chadema sasa hivi imepoteza viongozi wengi kwenye ngazi ya kitaifa.
Kwamba imepoteza viongozi ambao ni influential.
Yani influential figure wa kitaifa.
I can tell you, mimi hizo ni assumption. Ni kweli tumekuwa na watu ambao ni prominent leaders, hatukatai na tutaendelea kuwa nao. Na ndio maana leo hii hata ukiangalia mazingira yetu, mimi ni kijana ambaye ni kiongozi wa baraza la vijana kwa ngazi ya mkoa wa kichama tu, si ndio? I can tell you, nimehudhuria mijadala mingi mbalimbali. Mimi nikisimama kuongea nikijitambulisha kwamba ni kijana wa Chadema, everyone should pay attention, na wanakaa wanasikiliza. Why? Kwa sababu wanajua kuna misingi hawa watu wamejengwa nayo. Chadema na mwanachadema halisi, unafiki na mtu huyu ni vitu viwili tofauti. Si umeelewa? Lakini pia janja janja na watu wa namna hii ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana ukisha kuwa mtu wa kona kona ndani ya Chadema, you can survive. Yaani hata uwe ni mkubwa kiasi gani, huwezi ukasurvive huko. Kwa hiyo ukisema kwamba tupambane tuanze kurudisha, mimi nakwambia leo hii hata ukienda ukimchukua kijana wa Chaso, yani wa Chadema Students Organization huku vyuoni, ambaye humjui, lakini akisimama akizungumza kwa identity kwamba huyu ni Chadema, obviously lazima utajua kweli kuna kitu anakizungumza. Kwa sisi kwanza tunasema Chadema tumejengana kwamba hakuna mkubwa zaidi ya chama. Unaweza ukajenga title yako ni kweli, lakini kesho na kesho kutwa ukiamua kuondoka au ukiamua kuleta utaratibu ambao haupo Chadema, utapotea na Chadema will stay there, na watakuja wengine ambao wanaweza wakatumia platform ya Chadema na wakagrow bigger. Kwa hiyo Chadema ni kubwa kuliko mtu. Haijalishi watu waliokuwepo prominent ni wengi kiasi gani, lakini Chadema mpaka sasa sio kwamba tu imepoteza. Everyone knows nani amekuja kudistort masuala ya upinzani. Sio Chadema tu, hata CUF imekuwa na watu wazuri sana miaka yake. Nani aliharibu CUF? Tumeelewa? Lakini si kwamba Chadema imepoteza imani. Sisi tunaangalia imani. Nani ambaye unajua sisi tunasemaga kwamba tatizo la Tanzania sio mfumo unaoendesha nchi. Sio, umeelewa? Yaani amini, sio tatizo sio udikteta au mimi binafsi ninavyoamini. Tatizo sio udikteta wala demokrasia. Ni matokeo ya hii mifumo inayoendesha nchi. Wewe unataka kuwa dikteta, umedictate kwa mambo mengi sana. Vyombo vya habari havizungumzi kwa haki. Vikishaanza kusimamia katika uwanja wao, vimefungiwa. Mara watu wake wanaitwa, wewe mtangazaji ambao unaniruhusu mimi naongea kuongea, mara umekamatwa, umefanywaje? Bunge halina sauti tena, mahakama haziamui kwa haki. Unataka uendeshe nchi kwa utaratibu huo, lakini matokeo ya kuendesha nchi kwa namna hiyo, wananchi wananufaikaje? Uchumi wao vipi? Uhuru wao wa kuzungumza, kutoa mawazo tofauti, mawazo mbadala. Kama watu hawapati hivyo vitu, haina maana na hilo limfumo lako, hata kama wewe ungekuwa ni kiongozi wa kudumu miaka gani. Lakini hata kama ukiwa mwanademokrasia kweli, hatutaki tu kwamba demokrasia iwepo, watu wazungumze, wafanye nini. Tunahitaji unapoendesha nchi kama ni mfumo wa demokrasia, tupate yale matokeo ambayo yatakuwa ni chanya kwa watu. Kuna nchi nyingi za kidemokrasia huko nje zinajiita za kidemokrasia, lakini angalia uchumi wa watu wao. Angalia namna watu wanavyo ukuaji, hata stability labda ya amani na kadhalika ya nchi yao ni ndogo sana, sio? Kwa sisi tumekuwa tunaendeshwa na CCM kwa utaratibu kama wa kikomunisti nchi hii muda mrefu. Lakini imetusaidia nini sisi kutoka kwenye umaskini? Imesaidia nini katika kuhakikisha mwananchi wa kawaida anakuwa salama, mfanyabiashara analipaje kodi na kadhalika? Unagundua bado ni maumivu yale yale, si ndio? Ndio maana leo hii watu wanasema angalau tukienda tujaribu huu mfumo wa Chadema labda wa kidemokrasia, pengine wao watatupa kile tunachohitaji, kwa sababu watu wanahitaji matokeo ya mfumo wako nao, si umeelewa? Na sisi tunaamini kwamba demokrasia inaweza ikaleta matokeo ambayo ni mazuri, tofauti na haya ambayo tumekuwa nayo tangu tumepata uhuru.
Ila nilikuwa na wakati unazungumza ulizungumza kitu nikawa nakitafakari kwa muda mrefu kidogo. Chadema kwa maelezo yako sasa ndo inaenda kwa wananchi kuwauliza na kupata commitment yao kuelekea no reform no election.
Hapana.
Kwani eh?
Labda nikukatishe.
Aha, ngoja nimalize afu utanirekebisha.
Karibu. Okay.
Kwa sasa ndo mnapeleka taarifa na elimu kwa wananchi, na umeniambia kuna utaratibu watu
Wanajaza form.
wanajaza fomu kama nimekunukuu vizuri, kwamba nimeielewa falsafa hiyo na niko tayari kuitekeleza, si ndio?
All right.
Nimekunukuu vizuri. Kwa hiyo mtapata data sahihi, si ndio?
Ndio kabisa.
Nimekunukuu sawa?
Hakika.
Kwa maelezo haya, Chadema imeanza utekelezaji wa ajenda bila kuwa na utafiti kutoka kwa wananchi.
Kama utakumbuka wakati nazungumza, nimesema hata wao wengi pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo na siasa walitamani tusiingie hata kwenye uchaguzi 2024.
Kwa utafiti upi?
Kutokana haina haja hata, yaani huhitaji hata kuwa mtu ambaye ni mtafiti katika hili. Tumekuwepo 2019, sio? 2020 tumeona matokeo jinsi yalivyokuwa yanafanya na chaguzi zetu zilivyokuwa zinaendeshwa. Sio wanasiasa peke yake, kuna watu wengi wameumia kwenye chaguzi. Zanzibar hii hapa kuna operation zilifanywa kwenda kukagua katika majumba ya watu, watu wameumizwa, wameuawa. Kuna watu wamefanyiwa vitendo vya ukatili sana na majeshi yetu. Kwa hiyo hiyo inatosha Kueleza hali mbaya tulionayo katika uendeshaji wa chaguzi zetu. Chadema haiendi kuanza kuwaambia wananchi sasa bwana tumekuja na hiki kitu kipya ni 1 2 3. No. Kwanza tunarudi kuwaambia wananchi kwamba na hata wale wadau mbalimbali ambao tumeshawafuata na kuzungumza nao ni kwamba okay, mlisema angalau tuweze kupambania reforms kabla tujaingia kwenye chaguzi, tudai tume huru labda na katiba mpya na kadhalika. Tulijaribu kujaribu kutokana na kiongozi aliyekuwa amekuja mwingine mpya, tuliamini atakuja na mabadiliko kama alivyotuahidi. Anasema yeye amekuja kufanya mabadiliko na kufanya rebuilding na kadhalika, sio? Lakini tumeingia matokeo yake 2024 uchaguzi umekwenda hivi. Nyinyi mmekuwa mashuhuda. Sasa tunataka mtuunge mkono. Kuliko tususe sisi tukae mbali tuwatazame wakifanya, kwa sababu watafanya tukisusa. Hebu twende tukafanye kwa pamoja. Tuhakikishe tunaweka mazingira ya kuzuia. Nyinyi si mlisema tusiingie tangu awali? Tupambanie mabadiliko. Hebu tuonyeshe kwamba kweli mko tayari. Kuna petition hii hapa. Are you ready to sign it? Si umeelewa?
Kwa nini mnawasainisha?
Ni kawaida ya kusign
Hamna uhakika na kile mnachoambia, labda mnahisi kutakuwa kuna
No, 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 no. No, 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 no.
Na katika hiyo hoja ambayo ameuliza Kisa ni kwamba kwa sababu utafiti huo unafanyika kwa sample, hauwezi kutafuta maoni ya wananchi milioni 60, sio?
Naam. Watu wote. Na ndio maana sisi tumelenga idadi ya namba.
Sasa inaweza kuwapa reflection gani kama chama kujua kabisa kwamba wananchi wengi au Watanzania wengi hawataki kuingia kwenye uchaguzi wa mazingira haya? Kwa sababu sample ya research huwa mtaifanya kutokana na idadi fulani katika mikoa au katika wilaya.
Tukishapata
Je, hiyo inaweza ikatoa tathmini na tafsiri kwa nchi nzima?
Hakika, kwa sababu itakuwa implemented nchi nzima. Unajua tukienda kwenye mikutano, ukifanya mikutano ya hadhara ukabaki ni sawa sawa kama unaenda kwenye uchaguzi. Ukifanya mikutano ya hadhara unavojaza watu, si ndio? Kwenye mikutano ile namba isikupe picha kwamba hawa ndio wanachama wangu wanaokuja kunisikiliza. Kumbuka kwenye mkutano tu pale everyone can come. Mwana CCM asiyekuwa na chama, asiyewafahamu kabisa, inawezekana ndio siku ya kwanza nikutana na nyie, atakuja kuwasikiliza. Kwa utaratibu sisi tulionao kama chama, sisi tunaenda tunasema kwamba tutakuwa na mkutano pale. Yeyote anayekuwa willing anafanyaje? Anakuja. Lakini pia kila mtu akionyesha kwamba mimi naungwa mkono kwa sababu na watu wengi, CCM inafanya hivyo, inaenda na mkutano pale, lakini itasomba watu na magari kutoka maeneo mengine ambao hata sio wakazi pale, itawaleta kwa sababu ina rasilimali fedha na kodi zetu inazozitumia, itachota watu kutoka kwenye maeneo, itakuja itajaza. Itasema na mimi naungwa mkono, watu ndio hawa. Kwa sababu tunajua that's not a practical thing ya kuthibitisha kwamba unaungwa mkono. Kwa sababu tunaona watu wanakuwa na sombo hata kutoka mashuleni, shule zinafungwa, walimu wanalazimishwa kuja kwenye mikutano ya CCM. Kwa hiyo kwa sababu sisi tunataka tupate, tuje na actual number, tuzungumze vitu ambavyo vinaonekana.
ikitokea samahani, ikitokea kwenye hizo namba mkagundua wananchi wanataka kwenda kwenye uchaguzi, yani hawako tayari,
Tuna naam. Ndio maana ile form jinsi ilivyo. Ninaamini iko structured kuonyesha kwamba yoyote anaye sign petition. Sijui kama mnaelewa nini maana ya kusign petition.
Tunaelewa.
Vizuri.
makubaliano,
Nashukuru. Yaani ili kwamba sasa kwamba bwana mimi naunga mkono. Kwa mfano bwana wewe hatukutaki.
fomu haina option kwamba naunga au siungi,
Mtakumbukaga? Yaani no, yaani yule anayekuja kusign ni yule ambaye amekubali kwamba mimi ninathibitisha kwamba lazima hiki kitu na kiunga.
maanake naunga. Sasa kama wewe ni kijana, tutarudi. Kama wewe ni kijana, chama kinaniita ni saini, mtakataa?
Naam. No, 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 no.
Hamuni hamtapata
Umenielewa vibaya. Na hii hatufanyi kwa wanachama peke yake.
kwa wananchi wote.
Ni kwa wananchi kwa ujumla.
Watamita nifikie.
Kwanza kabisa tunasema kwamba tunafanya hizi kampeni kuhakikisha tunarudisha report kwamba matokeo yetu tuliyokuwa nayo ni haya na kadhalika. Kilichotokea 2020, 2019, 2024 nadhani mmekiona. Je, wewe unaridhia tukazuie uchaguzi mwingine kufanyika ambao una madhila ya namna hii?
Wakisema wengi hapana,
Anayesema hapana, this means hapaswi kuapia kwenye form yetu. Hata hapaswi kusign petition.
kwenye fomu msipopata uungwaji mkono
Sasa hiyo njia ni mbali, njia ni nyingi na ni mbali mbali, lakini na kuonyesha ambazo tayari zimekuwa implemented, si ndio?
implemented.
Si umeelewa? Na ambazo zinaendelea kuwa implemented. Lakini hiyo ni moja kati ya njia ambayo ninaamini ni njia rahisi kuliko utakapomwambia mwananchi kwamba kuna maandamano sehemu fulani twende. Umeelewa? Anaweza stoke. Lakini ukitapokuja na petition kwamba bwana hebu wewe sign tu kwamba wewe waambie hii ndio sehemu ya wewe kuweka sauti yako kwamba mimi sitaki uchaguzi ufanyike mpaka tupate hiki na hiki. Ni rahisi sana hiyo. Na wengi watasign. That's what I believe.
Haya, ni saa 1:59 na waona wengi mkishambulia watangazaji. Nimekuona Nathan Jeshi anasema hao watangazaji hawaijui Chadema vizuri. Haya Nathan, tupe ushuhuda. Lakini akaendelea akasema kaka, hapo anamaanisha Didan, anasema kaka Hao watangazaji wako nchi gani? Hapa ni Tanzania. Hawaoni yanayotokea katika chaguzi? Hao ni wanafiki. Labda mchungu. Sitokatoka hayupo. Haya, asante pia, ni maoni yako. Ndo raha hiyo, ndo uhuru wako, na wewe umeona useme hivyo. Lakini pia nimekuona Mwaka Happy anasema uko vizuri sana kiukweli, tumechoka zetu kupiga kura hewa, bora tusishiriki. Yeye na mtazamo wake. Nimekuona pia Moses Owino na wengine wengi. Una uhuru na wewe pia wa kutoa mtazamo wako. Mimi nitakuwa nasoma, si ndio mchango wako? Nitakuwa nasoma hapa, lakini tunachokifanya ni kueleweshana vizuri, na uzuri Dida leo anaelewesha vizuri sana kuhusu no reform no election na uelekeo na matarajio ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. News update inakuja, tutarudi hapa kumalizana.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Hii ni